Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo uliokuwa ukifuatiliwa na wengi wa kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prisons umemalizika kwa miamba ya soka la Tanzania Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Yanga wakionyesha umiliki wa kandanda sambamba na Tanzania Prisons. Yanga walipata penati baada ya mlinzi wa Prison kunawa mpira katika eneo la hatari na Bernard Morrison akaukwamisha wavuni mpira huo mnamo dakika 11 kipindi cha kwanza. Hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Yanga 1 Tanzania Prisons 0. Kipindi cha pili Prisons wakisaka mipango ya kurejesha goli hilo bila mipango mizuri eneo la mwisho, licha ya kutoa mipira vizuri nyuma na kupita katikati, walishindwa kabisa kulenga au kuivuka ngome ya Dar es Salaam Young Africans. Katika kipindi cha pili David Molinga aliumia na nafasi yake kuchukuliwa na Yikpe Gislain ambaye mnamo dakika 63 aliukwamisha mpira wavuni kwa kichwa baada ya kupata majaro safi kabisa kutoka kwake Bernard Morrison, hivyo kufanya matokeo kuwa 2-0. Na hadi dakika 90 zinakamilika, Yanga magoli 2 na Tanzania Prisons 0. Sasa Dar es Salaam Young Africans itakutana na Gwambina FC katika hatua ya 16 bora. Licha ya Dar es Salaam Young Africans kushinda, Tanzania Prisons waliweza kuonyesha upinzani wa hali ya juu na soka zuri kabisa. Hivyo mashabiki waliweza kuburudika na mpira mzuri ambao ulikuwa ukionyeshwa na timu zote hizo mbili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.